Kaa mbali. Shangaa
Washangaa nini?
Mzee anaweza akawa ni wa chochote
Anajisogelea sasa,
unashangaa mzee ananipiga ile, ananiambia mtoto una kitu eh.
kitu. Ah.
Bana mzee ni wahovyo sana.
Huyu mzee si ametoka kufungiwa juzi tu, bado aachi.
Nasikia huyu ni mmoja ile video aliyotizama mara 30.
We.
Huyu.
anafanyia nini?
Mimi ile nimeangalia sana ile video nikasema huyu mzee wa ovyo.
Oya, dogo. Kaa nje, kaa nje. Toka nje, toka.
Naambiwa
Ah, mzee, ila kiukweli unajua ile video mtu akiangalia.
Nani anapiga mziki huku? Ah.
Babu.
Dogo vipi?
Babu.
Utakufa mayai.
unaulizwa
Wewe babu.
Yeah.
Unajua kweli ile video mtu akiangalia anajua kabisa huyu babu ni mzee wa ovyo.
ulipanga au ilikuwa content?
Ah, no, hapana.
Ile ilikuwa content.
Honestly, ile ilikuwa konyagi K-Van.
Sasa babu, waelezee watu kwamba pale kwenye ile guta kuna nini pale.
Hmm? Ah, hii hapa eh. Hawa ni mama zetu, au sio? Mwanamke yote ni mama yetu. Hawa ni kwamba kule siku ile watu walivamia na wengine wakaiba michele.
Wakaiba michele
Umeona wanaume.
Ilikuwa michele?
Mwanamume unaiba mchele, usiiba demu.
waliingia wanaume waliiba mchele. Waliiba michele.
Sasa wale tuliwaandikisha majina, nasema watakuja kwa babu na Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, tukawaandika majina waje wachukue riziki yao pembeni. Kwa hiyo tumejifunza kutokana na makosa, kwa sababu
Mchele ule pale.
Wow.
hatukujipanga kusema kweli ile nani.
Mchele kwenye guta, haya waonyeshe uko wapi?
Sure.
Sio
Wakumbushe pia hawa watapata ndoo moja moja, sio tena
za
Ndoo.
hawa wanapewa
sio kilo 5,
Sio kilo 5, ndoo.
Ndoo kubwa.
kilo 10,
Kilo 20.
kila mmoja.
kilo 10.
Kilo 10 kila mmoja.
Kilo 10 inaingia kwenye ndoo moja.
Si ndoo ndogo ile.
Ndio wewe mtoto mdogo kaa huko. Umeona? Kwa hiyo imekuja kufanyika kwanza kumfariji babu.
Kutokana na maswaibu, lakini babu hakutakiwa kufarijiwa kabisa huyu.
Niko jela lakini nina raha kwa sababu nimezungukwa na watu wa raha.
Sio tu raha, wenye hela. Sio tu raha.
Wataje kwa majina.
Haya, mpe babu avae hapo t-shirt na mpe na huyo bisho hapo.
Angalia chifu anavyopendwa na mamama kona zote.
We, wanafanya nini pale? Wanaweka vitenge?
Mimi mwenyewe sijui pia nashangaa. Oya, unaficha kule kamera ya chifu.
Hawa mama wananichola, sasa vitenge vya nini?
T-shirt ya nanili?
Ufanyeje?
Avae.
Sielewi.
Unataka kuvaa? Mimi nimeomba kofia.
Sasa kofia ziko mbili.
Mpe shati babu avae, usituletee habari zako za kiwaki. Vaa shati hapo.
Afu nimekuomba 10 unanipa moja.
Mzee vipi?
10? T-shirt 10 za nini?
Hii brandi. Hata ukienda kwa Bitebo
Vaa shati hiyo. Mpe hiyo t-shirt.
naomba demu anivue, anivalishe. Yoyote.
Akuvalishe, nenda kamvalishe. Mvalishe.
Basi nilikuwa natania tu mama basi. Hello.
Wangekufungia tena.
Nakufungia hata kuongea hivi. Sio kuongea. Hata kuongea hivi. Shwa.
Najua Sabato unaogopa kuvua shati. Vua tu shati, vaa shati hapo.
Wewe.
Najua unaogopa kuvua shati.
Nasikia kama kuna kitu mtafeli ni kunifungia kuongea.
Vua tu shati.
Tunakufungia.
Mimi kibubu naongea zaidi.
Babu, vaa t-shirt wa mama wamechoka kule wakapewe mchele.
Mbona nichunguza? Pazia hapa.
Ngoja, mbona haijafanana?
Mimi hapa nimeweza kuona usinione.
Mimi nataka kama ya kwako.
Kama yangu.
Sasa ni njoo.
Kama yangu imeisha.
Yenye signature.
Unataka hiyo?
Vua hiyo nivae mimi. Vua.
Hii haina.
Haina.
Si hiyo hapo babu.
Hii haina.
Si hiyo, huyo ni nani kwani?
Mimi nataka hiyo signature hiyo.
Ah, hiyo.
Hiyo hakuna
Na mimi nivue.
Eh?
Mko tayari?
Hapana, hapana.
kazuria
Babu, kwani wewe unajiachaga kifua wazi TikTok shwari?
Shika wewe.
Unajiachaga kifua wazi TikTok, wewe unaogopa nini wewe mzee?
Wewe subutu. Ha. Wewe umeahidi kabisa.
Nitakuja tena. Nakipita kidogo. Si nitarudi.
Jamani, mdogo wangu, mkwe wangu ameguswa na jambo la babu pia. Kwa hiyo saa zote yuko kibambati kama mlivyo nyinyi.
Okay.
Kwa hiyo basi umepishana na YB sasa hivi hapa.
Kaniambia nimezungumza naye.
Okay. Na wamekataa nivue nivae. Wamesema nivae kwa kuvaa. Hello.
Vaa kwa kuvaa. Ah, mmempa kadogo. Ah, kamemtosha najua. Amekuwa kama ana kifua.
Wewe unaniuliza mimi 24/7 bwana.
Hamna shida.
Bwana vipi?
Sabato, mbona unajificha? Haya, Sabato ingia chumbani.
Sabato itapepea.
Valia chumbani. Valia chumbani.
Merei poa bwana.
Naona kama vile mnanichunguza sana.
Valia chumbani.
Naona kama vile mnanitrack.
Haya, valia chumbani Sabato.
Au valia hapo, au valia hapo mlangoni.
Sema babu, unajua siku ile ungepiga hivyo afu na ile video. Ah, unge.
Video gani? Ah, ile.
Wasinge kufungia. Ungekuwa na t-shirt.
Wow, singe.
Vaa basi kivaumbao.
Huko chumbani tunaingia.
Ingia tu, usiogope.
Yaani tatizo unajua sio kama anashindwa kuvua hapo.
Sio uvae vaa juu yake.
Ni kama mkiona mwili huu.
Six pack ni.
Sio 6, hii ni 10 pack.
Au sio?
Tusikoli ya nani tena?
Kaka vipi tena? Vipi ndoto, mbona unarekodi? Hiyo simu yako shilingi ngapi?
Utapigwa nini? Malizia utapigwa nini?
Takuja kupigwa mda. Ila nikushikie.
We nani hawa wanazingua mbwa? Ah, wakina mama walijitandikia. Nikajua wananitandikia leo tena, nataka kusema wamama wananichola hawa.
Sisi tusiwatume, tuwaache wafanye wanachotaka, sio?
Mm.
Lakini mashallah, kwa kusema kweli, Godlove team ni watu wa watu.
Sasa babu, hebu sema leo tunafanya tukio gani?
Tukio linajirudia lile lile ambalo watu wasioeleweka wali
Waligawiwa mchele wakaiba, wakakosa wenye uhitaji.
Naomba hiyo kofia kaka.
wenye uhitaji
Kwa hiyo wenye uhitaji tulioandika majina wale pale
wale pale
Unataka uvue kinanili?
wanagawiwa mchele, na tulioambia sisi sehemu yetu ya kufanyia
Kaka mbona kama
Au unataka uvue na
ibada tutakuwa tunakula pilau, wali. Huwezi ukaja ukapata neno bila kula. Sisi tunakuhubiria, tunakupa na wali.
wanaanguka wote wana njaa. Wanaanguka vipi bwana? Kuna yule mdada alipostiwa mmoja kaanguka kwa wachungaji wanne, huyo huyo.
Una yeye peke yake.
Ulimwona?
Inakuwa ni njaa. Sema dogo, umependeza ujue.
kwa kamera hainioni au kaka?
Umependeza mdogo wangu.
Sasa mbona hujaniambia toka nimefika hapa?
Umewaka.
Unazima.
Sema weka vizuri
sema hapo ili uwake zaidi. Toa haka na nili kajuu.
Babu, kofia umevaa kiuni, shusha kidogo hivi.
hivi mbele.
Toa kofia kandani hapo.
Afu huyu vipi rafiki yangu? Huyu umemtoa wapi?
Bwana, tuenze tu.
Huyu dogo, huyu mnafiki.
Who this guy?
Au toa hii.
Boda boda.
Who is this guy?
Yeah. Hapo utakuwa umetisha.
Sasa mimi si mtu mashuhuri. Kaa mbali. Shangaa.
Washangaa nini?
Mzee anaweza akawa ni wa chochote chetu.
Anakusogelea sasa,
Unashangaa mzee ananipiga ile, ananiambia mtoto una kitu eh.
Ah.
Bana mzee ni wahovyo sana.
Huyu mzee si ametoka kufungiwa juzi tu, bado aachi.
Wasikia huyu ni mmoja ile video aliyotizama mara 30.
We.
Huyu.
anafanyia nini?
Mimi ile nimeangalia sana ile video nikasema huyu mzee wa ovyo kweli. Huyu.
Dogo. Kaa nje, kaa nje. Toka nje, toka.
Naambiwa
Mzee, ila kiukweli unajua ile video mtu akiangalia.
Nani anapiga mziki huku? Ah.
Babu.
Dogo vipi?
Babu.
Utakufa mayai.
unaulizwa
Wewe babu.
Yeah.
Unajua kweli ile video mtu akiangalia anajua kabisa huyu babu ni mzee wa ovyo.
ulipanga au ilikuwa content?
Ah, no, hapana.
Ile ilikuwa content.
Honestly, ile ilikuwa konyagi Kvan.
Sasa babu, waelezee watu kwamba pale kwenye ile guta kuna nini pale.
Ah, hii hapa eh. Hawa ni mama zetu, au sio? Mwanamke yote ni mama yetu. Hawa ni kwamba kule siku ile watu walivamia na wengine wakaiba michele.
Wakaiba michele
Umeona wanaume.
Ilikuwa michele?
Mwanamume unaiba mchele, usioiba demu.
waliingia wanaume waliiba mchele. Waliiba michele.
Sasa wale tuliwaandikisha majina, nasema watakuja kwa babu na Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, tukawaandika majina waje wachukue riziki yao pembeni. Kwa hiyo tumejifunza kutokana na makosa, kwa sababu
Mchele ule pale.
Wow.
hatukujipanga kusema kweli ile na
Mchele kwenye guta. Haya, waonyeshe uko wapi.
Sure.
sio.
Wakumbushe pia hao.